Yes bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, hapa ambapo namuona huyo binti alipo ni maeneo ya Tegeta. Ni sehemu ambayo tumeamua kuja kuzungumza naye kutokana na ule mkasa ambao yeye unamsibu. Huyu unavyomuona ni binti ambaye aliachwa na mama yake akiwa na umri wa mwaka mmoja na mpaka sasa ametimiza miaka 18. Takriban miaka 17 imepita, wakati huo mama yake ameondoka akaenda Marekani kwa ajili ya kujitafuta kimaisha. Alimwacha mtoto kwa jirani na inavyosemekana hivi sasa amerudi. Tumeamua kuja kuzungumza kwanza na huyu binti, tumsikilize historia yake, imekuwaje wakati huo maisha yake mpaka amekuwa hivi alivyo, amepitia vitu gani, then tutakuja pia kuzungumza na wahusika wenyewe ambayo walikuwa naye, watueleze kile ambacho kilitokea. Mambo?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Mbona kama unaogopa? Angalia kamera kidogo. Ukiongea usiname chini, sawa? Jitambulishe kwa majina yako kidogo, Watanzania wakufahamu.
Kwa jina naitwa Lea Gaspar Dominic.
Lea Gaspar.
Yeah.
Ni majina uliopewa na wazazi wako?
Hapana, ni majina nimepewa na ile familia iliyonilea. Badala ya mama kuniacha kwenye ile familia, wakabidi waende wakanibatize ndo wakanipa majina hayo ya Kikristo.
Okay, Lea, sasa unaweza ukaanza kutupa historia yako kwa ufupi. Ilikuwaje mama akakuacha mpaka ukabadilishwa jina au inakujaje yani ukabadilishwa jina? Kiufupi tu unaweza ukatupa historia, labda ni kitu gani kilichosababisha mpaka ukabadilishwa jina?
Sijajua, maana baada ya kuwa mkubwa wamesema kwamba inaweza ikawa mamangu hatarudi tena kunitafuta.
Okay, sasa Watanzania wanataka kujua ni kitu gani kilichokusibu mpaka kikasababisha Cawabe Media tukakutafuta mpaka dakika hii na kutaka kupiga story na wewe. Unaweza ukatupa story yako kiufupi?
Ndio.
Okay, karibu.
Kwa jina naitwa Lea Gaspar, natokea Tegeta, Canada, maeneo ya msikiti mdogo. Kipindi cha nyuma nimeachwa mkiwa mdogo na mwaka kama mmoja. Baada ya kukua mkubwa ndo nimekuja kuambiwa haya yafuatayo. Maisha ya pale, aliniambia kwamba mamangu na babangu walikuwa wamepanga nyumbani kwao. Mamangu akawa amepata kazi, ametafutiwa na rafiki yake huko jijini Marekani. Na baba akaenda kumwambia babangu, na baba akawa amegoma kwenda kufanya kazi mama huko nchi za watu kwa sababu alikuwa na mtoto mdogo. Baada ya kugoma kufanya kazi, baba akabidi aondoke. Alipoondoka babangu hakusema mke wake hasira zitapungua, akaenda kuongea na mwenye nyumba yake. Kipindi cha nyuma kidogo Tegeta kulikuwa kunaitwa Tegeta PK. Akaenda kuongea naye, akapa kiasi cha pesa ili mradi aniangalie mimi, mzazi wangu wa kiume akirudi aendelee kunipa huduma zinazostahili. Basi sawa.
Samahani, kabla haujaendelea nataka kusummarize kidogo kama nimekuelewa vizuri. Unamaanisha kwamba mama na baba walipozungumza juu ya swala la mama kwenda Marekani, baba alikataa, si ndio?
Ndio.
Kabla ya hapo walikuwa wanaishi pamoja, si ndio?
Ndio.
Lakini baada ya kuishi pamoja, wakati wanazungumza swala la kwenda Marekani, baba alikasirika kwa hasira akaondoka, si ndio?
Ndio.
Baada ya kukasirika kwa hasira na kuondoka, mama akaamua kukuacha kwa jirani ili aende kutafuta kipato Marekani, akiamini baba ipo siku atarudi, kwa sababu zile zilikuwa ni hasira, si ndio?
Ndio.
Okay, sawa, karibu.
Badala ya babangu kuondoka, mama alivyoongea na jirani, walivyomaliza kuongea ilikuwa ni usiku mida ya saa 3 asubuhi. Mamangu alfajiri ya saa 9 yule jirani akaniambia mamangu ndo alianza safari ya kuondoka hapa Tanzania na kwenda uwanja wa ndege kwa ajili ya kusafiri. Na yule mama akaamka ndo kunichukua mimi kwenda kulala ndani kwao. Babangu akaja kurudi mida ya saa 2 asubuhi. Alivyorudi akasema, yuko wapi huyu? Akaambiwa kwani hajakwambia? Akasema mimi sijaongea naye chochote, kwani kuna nini? Akaambiwa mke wako kaondoka na katuachia mtoto. Baba alivyosikia hivyo tu na yeye akaondoka, hakutaka hata kuangalia nyuma, hakurudi tena mpaka hivi leo.
Na hapa pia haufahamu baba yako alipo?
Simjui babangu wala simjui mamangu.
Okay, sasa baada ya mama kwenda nchini Marekani umesema amekuacha kwa miaka 17 na sasa hivi wewe una miaka 18. Ina maana tayari umeshapata taarifa kuwa mama yako yupo Tanzania ama bado yupo Marekani?
Mamangu yupo Tanzania, na isitoshe pale nilipolelewa kuna mamangu nasikia tetesi kanunua nyumba pale. Maana mamangu ameenda kwenye ile familia akaambiwa mimi nimekufa.
Usilie, pole.
Nyamaza, pole. Pole sana Lea.
Pole, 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 pole. Pole.
Pole.
Pole, pole.
Akaambiwa mimi nimekufa, mwanao hayupo hapa. Mwanao tushamzika.
Mm.
Wakati mama akasema kwani kama amefariki bwana mkuniambia toka mapema, mnakuja kuniambia sasa hivi.
Kwani mama alikuwa anaendelea kuwasiliana na nyumba uliolelewa?
Na naamini hilo anawasiliana.
Ndio.
Maana mara ya mwisho mimi nikila nikirudi pale nyumbani, kakaangu huyo ananipiga pasipo kukosa, babangu ananifukuza
Mm. Mm. Babako mlezi. Mm.
ananifukuza pasipo kosa lolote. Nimefukuzwa nyumbani toka mdogo sana, toka na miaka 12 nimefukuzwa nyumbani, nende nikajitafutie maisha.
Mm.
Nikasema sawa, lakini mimi nilikuwa sina lolote, sijui chochote.
Mm.
Nimepelekwa kazi za viwandani, nikafanya, ndo maisha yangu akaanzia hivyo kutapatapa.
Mm. Mm.
Nikirudi pale nyumbani wananiambia nenda kafanya umalaya tuletee hela ya kula.
Pole, pole, pole.
Pole sana. Na kipindi hicho cha wakati walipokuambia uondoke kwa na miaka 12 ulikuwa unasoma bado?
Okay.
Ndio nilikuwa kama darasa la 4.
Ulikuwa darasa la ngapi? Na ndo uliishia hapo kuendelea tena?
Hapana, nashukuru Mungu nimefanya mtihani la 4 kuingia la 5. Baada ya kufika darasa la 5 ndo mtihani ukaanzia hapo. Nikafukuzwa shule. Nikaambiwa kwamba sina nidhamu
Kwa sababu ya matatizo unayopitia mtaani.
kwa sababu ya changamoto ninazopitia, na yule baba ndo chanzo mimi cha kufukuzwa masomo. Mwana kaitwa shule akasema mimi uso mwanangu, yani naendelee kusoma hapa, si bora mumfukuze tu.
Okay. Pole.
Pole sana.
Pole. Okay. Ni story inayosikitisha by the way, mtazamaji wa Cawabe Entertainment. Lakini mama yake huko uliko nadhani umeisikia kiufupi story hii, japokuwa tunaendelea kuongea na Lea na tunaendelea kupata story zaidi juu ya swala zima, lakini mama yake kokote ulipo nadhani umesikia ni mtoto uliyemwacha akiwa na mwaka mmoja na sasa hivi ana miaka 18, ina maana umemwacha akiwa na umri wa miaka 17, akiwa na umemwacha takriban kwa miaka 17. Na sasa Lea, wewe umejuaje kwamba mama amekuja?
Mimi chanzo cha kujua kabla ya yote, naomba tu niwape stori nzima mradi mnielewe. Mimi nilikuwa nimekuwa kwa manyanyaso. Baada ya kufika miaka 6 ndo akili yangu ikaanza kujitambua hapo, maana kipigo kinachoendelea nyumbani. Nikaona mambo yasiwe mengi, sikutaka ugomvi nao wala nini, lakini wananipiga na kunifukuza nyumbani, mara wanifungie mlango na angalau sijui niende wapi. Nikienda kwa ndugu zao nao wananifukuza, wengine wananimwagia uji wa moto mguuni,
Una alama.
alama imefutika.
Sawa.
Basi nikapata matatizo, lakini mimi sikuwaza yote naopitia, maana nilijua kama ni familia yangu. Mwisho yule mama ananiambia kwamba sisi sio ndugu zako, mimi sio mama yako na huyu wala sio baba yako, nao naona wala sio ndugu zako, atafute ndugu zako kokote walipo, kaangalie kama ni makaburini au ni barabarani au ni barabarani, hapa huna chako.
Okay, sawa. Yote hayo ni manyanyaso ambayo huwa yanatokea. Mimi nataka kujua, je, mama alivyokuja Tanzania, wewe ulijuaje kwamba mama yupo Tanzania?
Mama alivyokuja Tanzania, kuna baadhi ya vitu mimi nilijua kwa sababu wamebadilisha muonekano wao. Kuna TV kubwa imekuja pale ndani nchi 55, na wao hawana pesa kununua ile TV. Na pia kuna zulia la manyoya ya dogo limekuja, na kila siku wanabadilisha nguo. Na Wananizungusha kuniambia kwamba nina mgeni ambao mara ni anti yangu, mara ni mamangu mdogo, lakini wanatumia Kiswahili cha ushirikina ambapo ni vitu havitaki kwenye jamii.
Okay, sawa. Je, mama labda umepata taarifa labda mama aliwahi kuja lakini akaambiwa anatakiwa kufanya hivi na hivi?
Ya, nilipata tetesi pia kwamba mamako yupo, huyo huyo mama.
Aliyokuambia kwamba mama yako yupo ni nani?
Ni huyo huyo mama ambao kakabidhiwa yeye hapo, mimi ndo ameniambia kwamba mamako yupo na mamako hatuwezi kumkabidhi mpaka hela, maana yeye anawasikiliza sana watoto wake. Wakimwambia usimkabidhishe ataenda kuwa tajiri anakusahau, na mimi sina shida na utajiri, shida yangu tu nimpate mama yangu.
Na maana mama aliambiwa anatakiwa atoe pesa ndo akupate, si ndio?
Ndio.
Aliambiwa anatakiwa atoe kiasi gani?
Kama kiasi milioni 50.
Milioni 50 kwa ajili ya kuchukua nyumbani.
Milioni 50
Ndio.
Na mama yako, je, ulisikia labda mama yako alijibu vitu gani baada ya hilo?
Mama akasema mimi siwezi kutoa pesa yoyote kwa sasa, mwanangu sijamuona, nawezaje kuwapa hela wakati binti yangu sijamuona? Alifika toka mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 10 mpaka leo hii wanamzungusha. Mara ya mwisho akaambiwa kama umegoma kufanya hivyo basi kamtafute mwenyewe mwanao, si hatuwezi kuonyeshea, mwanao ameshafariki.
Na mama yako yeye, wewe hujawahi hata labda kuambiwa na mtu bana mama yako leo amekuja?
Hamna.
Labda sura ya mama yako uliwahi kuonyeshwa kwamba yuko hivi?
Hapana, bali tu yule mama aliniambia mamako unafanana naye kila kitu, bali yeye kakuzidi tu rangi.
Okay, sawa.
Na katika huo mkasa ambao ulikuwa unapitia, labda kipindi ambacho unaanza kuambiwa kwamba mamako yupo, wewe kwanza ili ulivyosikia kwamba mamangu yupo afu mara ya kwanza uliambiwa mamako amefariki, ili ulilichukulia katika upande gani?
Nilijisikia vibaya sana. Nilihisi kama sitakuja kumuona tena mamangu. Mara mamangu kwa alipo anafikiria mimi nimefariki. Kawafuata tena mara ya pili wanamwambia mimi sijui mwanao alipo.
Umeshawahi labda katika malezi yako yote ulishawahi labda kupelekwa kwa ustawi wa jamii labda au kwenye uongozi wowote wa serikali?
Hapana.
Haujawahi?
Kila ninapoenda nakataliwa.
Wanakukataa? Usilie, pole.
Pole sana. Haujawahi kupata labda mtu ambaye akakwambia labda akupeleke kwa ustawi wa jamii?
Nilishawahi kumpata, lakini baada ya hapo akapotea kabisa, sijawahi kumuona mpaka leo hii.
Unahisi ni kwa nini huwa wanapotea ghafla?
Mambo tu ya kishirikina yanayoendelea.
Wewe una imani?
Mimi sina imani, lakini inabidi niwe na imani. Kwa sababu kila anayopanga kunisaidia lazima aondoke, apotee mbele ya macho yangu. Hata Simuoni tena.
Na haumuoni tena.
Mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 11 babangu mkubwa kabla hajafa aliniambia kwamba tarehe 18 atanipeleka kunionyesha mamangu, alikuwa amefika mwezi wa 10. Yeye anamjua. Ghafla tu akaja kasikia amefariki ghafla tu.
Okay, sawa. Stori yako tumesikia. Labda wewe unatamani kumwambia nini huko mama yako aliko? Naomba umpe maneno machache tu ambayo yatamfanya yeye atambue kwamba wewe ni binti yake.
Mimi nilikuwa napenda tu kumwambia mama, mimi sijafa, mimi nipo hai na ninapitia manyanyaso magumu mno.
Mama, mimi ni Lea, uliniacha kwa muda gani? Na kutafuta hivyo.
Mamangu kokote ulipo, mimi ni Lea, uliniacha kwenye ukoo wa kina Roki Gaspar Dominiki. Uwe mkabidhi binti yako anaitwa Esther Sebastian Lawrence. Mpaka sasa hivi mamangu amekwambia mimi nimefariki, mimi sijafa, mimi nipo hai. Ni hayo tu.
Labda unachokihitaji wewe zaidi ni kumuona mama.
Mimi nahitaji kumuona mama.
Wakati unaondoka uliniambia ulikuwa unasoma darasa la 5, ulivyoishia pale hakuna mtu yote ambaye alihitaji kukushika mkono kwenye swala la kukusomesha?
Hamna, bali waliniambia ni mambo ya kifamilia.
Anakuambia ni wewe mama ulikuwa unaishi naye.
Hamna hata mjumbe nilipokuwa naenda. Hata nikipigwa sasa hivi mimi napigwa mpaka nachanua nguo, natembezwa uchi. Nadhalilishwa na watu wanaangalia. Hata nikienda kwa mjumbe naambiwa mambo ya kifamilia, nikienda polisi naambiwa mambo ya kifamilia, uleta hela tufanye kazi yako. Hivyo.
Ilifikia muda gani hadi ukaanza kuona mabadiliko kwenye familia, ukaona mbona kama hii sio jamii yangu? Ilifikia wakati gani?
Nakumbuka mwaka juzi nilijitahidi kurudi hivyo hivyo, hata kama nyumbani pana manyanyaso. Nikasema ngoja nirudi nyumbani niende nikakae. Mwezi wa 12, anti yangu kila mwezi wa 12 tarehe 25 anachinjaga mbuzi au kondoo au ng'ombe kwa ajili ya sikukuu. Kaenda kwenye, maana ni anti yangu mkubwa, ni pacha ambaye amezaliwa na baba yangu
Ambaye anakulea.
ya ambaye anatulea na hiyo familia, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana. Nilipofika kule watu tulialika, maana anaalikaga familia yake nzima. Tulipofika pale anti akaanza kuongea maneno ambayo sikuyapenda wala sherehe yao sikusherekea, kwamba hivi wewe unavyojiona wewe ni mtoto wa familia hii, wewe sio mtoto wa familia hii. Angalia uso wako, angalia mwili wako, angalia na miguu yako, hata sauti yako. Mausi tulikuokota tu, mamako hata hatujui alipo, na akatafute familia yako. Nikataliwa mbele ya ndugu wote, ndo nikajisikia vibaya. Ndo mpaka leo mimi sikutaka tena kurudi kwenye ile familia.
Ilikuwa ni mwaka gani wakati unaambiwa hayo maneno?
Ilikuwa mwaka juzi, niliona nirudi nyumbani tu, nikaamua kukaa nyumbani, kama kunipiga sawa, kufukuzwa, lakini nitafanyaje? Mimi nilijua tu ni mamangu na babangu.
Sasa
Mara ya kwanza wakati unaondoka ulienda sehemu, ulienda wapi?
Mara kwanza naondoka nilienda Mbagala kwa rafiki yangu, mamake naye marehemu sasa hivi. Kwa hiyo mamake ndo akaniambia sawa, usiwaze, tutafanya utaratibu utampata mama yako. Ndo tukaanzia hapo, kila tunapoenda ovyo, mara pesa unaambiwa leta hela. Sasa unakuta pesa tunazotajiwa inakuwa ni ngumu kuzipata.
Na sasa hivi unakaa kwa nani?
Sasa hivi nakaa na rafiki yangu.
Rafiki yako yeye ni ana umri gani?
Rafiki yangu ana miaka 22.
Anafanya kazi gani?
Ana kazi sasa hivi, yupo tu.
Mnaendeshaje maisha? Mnaendeshaje maisha yenu? Ni msichana, si ndio? Mnaendeshaje maisha yenu?
Maisha yetu ni magumu kiukweli, yana historia ngumu sana.
Sema tu chochote mnachokipitia sasa hivi ni nini?
Kwa sababu lengo letu sisi ni ili Watanzania wakiona wapate wajue namna ya kukusaidia, kwa sababu jinsi ya kumpata mama yako ni tunaweza tukafanya hivyo. Kwa hivyo Watanzania wanahitaji kukufahamu zaidi.
Kitu ambacho napitia sasa hivi,
Yaani mnaendeshaje maisha yenu ya kila siku?
Maisha yetu ya kila siku, yeye anafanya kazi ya mgahawa, analipa 5,000, siku nyingine 4,000 hadi 3,000. Lakini mara nyingi bosi anamwambia, si unajua hapa kuna yule mwenzio, yule mdogo wangu, usije leo, pumzika, naweza kukaa hata wiki 2 na mimi sina kazi yoyote.
Uliwahi jaribu kutafuta kazi?
Ninapoenda kutafuta kazi naambiwa mimi bado ni mdogo.
Umeshafikisha miaka 18 sasa hivi. Una uwezo, ndio maana hata media imekufuata. Kwa sababu ungekuwa hujafikisha miaka 18 sisi tusingekufuata, kwa sababu kuongea na wewe ingebidi tupate ruhusa ya wale walezi wako. Lakini tayari una miaka 18. Ehe.
Au miaka 18 ndo nimefikisha mwaka huu. Kipindi cha nyuma kila ninapoenda naambiwa hamna kazi hapa. Hata sasa hivi tukitoka hapa niende nikaangalie kazi naambiwa nafasi zimejaa, hata za mantilie. Basi kama tu na mimi niingie kwenye magrupu ambayo sio sikuyapenda, lakini ananifanya nifanye hivyo mradi nipate pesa ya kula na kukidhi mahitaji yangu.
Magrupu gani? Magrupu gani? Silie, utaniliza, utamuuliza presenter.
Magupo gani? Pole.
Vumilia, vumilia.
Magupo gani labda ambayo unapitia? Magupo gani ambayo unapitia?
Usiogope, zungumza.
Ongea tu.
Bila kufanya umalaya siwezi kula, ni bila kutoka na mwanaume siwezi kupata hata pesa ya kula wala kiasi chochote kutoka kwangu.
Yaani unajiuza ama unajiuza?
Ya, mradi nipate pesa ya kula.
Pole.
Pole sana.
Pole. Usilie, pole.
Na anti, nilienda kufanya kazi kwa anti yule pale nilipolelewa, yule ndugu yake na yule baba akaniambia kwamba nimefanya kazi ndani ya wiki 2. Wiki ya tatu dadangu akaenda akamwambia anti, unampa kazi wa nini wewe na sio ndugu yetu? Na hapo alikuwa ashanifukuza, bali anti tu alisema ngoja nikupe kazi za ndani wewe unanisaidia kufanya.
Huyo anti ambaye ni pacha wa huyo.
Afu mwisho wa siku anakuja ndani ya ile wiki ya tatu amekuja akaniletea hela. Akaniambia hapa hapa kufai, nenda kafanya kazi ambayo inakufaa, nenda kafanya umalaya, nenda kafanya umalaya, nenda kawe mlevi, nenda kafanya hiyo vitu unavyojua ya hapa pakufai wala pakuhusu. Sio kwenu hapa unapang'ang'ania hapa nini? Mwanzo na mimi kukatishwa tamaa kufanya kazi ya aina yoyote ile, nikajishusha thamani yangu na kujiona sifai.
Na umeanza kufanya hiyo kazi haramu, umeanza kwa una umri gani?
Kazi haramu nimeanza kufanya toka na miaka 12, toka nilipofukuzwa nyumbani mpaka leo hii.
Na kwa kifupi sio tu mama yako, kwa maana kwamba hapa mtaani Tegeta hauna ndugu yote ambaye unamfahamu.
Hapana, sina zaidi ya wale ambao wamenilea.
Hajajitokeza labda mtu akasema niliwahi kuwa rafiki wa mama yako tangu ulipokuwa mdogo?
Hapana. Bali kuna watu tu ndo wakawa wananiambia wewe hiyo sio familia yako, achana nayo.
Au ambao huwa wanakwambia hivi haujawahi watafuta labda wakuelezee kwa kina vizuri?
Sasa ukiwafuata anakwambia nipe hela. Sasa mi pesa sina.
Unawajua walipo?
Ya, nawajua
Wanaishi hapa hapa Tegeta?
hapa hapa na undugu na ile familia
Wana undugu.
ambayo ni huyo babangu mkubwa alifariki mwaka jana mwezi wa 12, mtoto wake wa kiume. Ndo wifi yangu ndo aliniambia hayo maneno, na kuna mama mwingine anakaa huko ambayo sio ndugu yao, bali alikuwa anakaa mtaa mmoja kipindi cha nyuma hapa hapa Tegeta PK, ndo akawa ananiambia wewe hiyo sio familia yako, usikubali kupigika wakati sio familia yako. Kama wakikufukuza wewe nenda, Mungu yupo atakusaidia, hautakufa bali utaishi tu.
Hakuna siku yoyote ambayo ulivyoona sasa mambo yamekuwa hivyo, ulifikisha miaka labda kuanzia 17 hapo, hakuna siku ambayo ulikaa mwenyewe ukajiuliza wazazi wangu wako wapi, nifanyie nini ili nimpate mama yangu? Hakuna siku ambayo ulikaa chini ukawaza hivyo?
Sinawaza mara kibao, kila siku nawaza hilo hilo, nakosa hata nguvu, lakini sijui pa kuingilia. Juzi majuzi tuseme, nikaa nimekaa sasa, kuna rafiki yangu mmoja akawa anakunywa pombe, akaniambia karibu, nikasema asante. Nikawa nimemuona huyo anko kaka Ipi, nikamwambia kaka samahani,
Anko huyu hapa ambaye ndo tumekuja naye.
ndio nikamwambia kaka samahani, na shida, kama utakuwa na muda baadaye naomba nikwambie, lakini naomba usimwambie mtu, maana nimeambiwa nikisikika kokote naweza nikafanywa kitendo kibaya na cha kinyama sana ambacho siwezi kukielezea, ambacho sijui nitafanywa ni nini. Ndo nikasema liwalo na liwe, kama kufa acha nife, manyanyaso nishachoka, kulala nje pasipo mtarajio, kuishi bila kazi ya aina yoyote.
Kwa hiyo huyu ambaye sisi pia amekuja kutudogezea hii story ni mtu ambaye umekutana naye mtaani, unamfahamu kila siku, ukaona ngoja nizungumze naye huenda akanisaidia.
Ndiyo namfahamu kila siku, na alikuwa ananijua toka mdogo, toka kipindi nimeanza kukua ananiona, Ndio maana nikaona nikapata ujasiri wa kwenda kumwambia siri yangu, na nikamwomba simwambie mtu, bali naomba msaada wake. Akaniambia usiwaze, nitakusaidia. Ndio jana akanipigia simu, upo wapi mdogo wangu? Nikamwambia mimi nipo zangu Azania, niko Azania. Akaniambia basi jiandae, na marafiki zangu nimeongea nao, watakuja kukuoja. Nikasema sawa, haina shida.
Na uliposikia tunakuja ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha na nikaamini tu ndo ataweza kunionyesha mama yangu.
Pole sana. Neno lolote labda la kumwambia hata ni Mheshimiwa Rais akiwa anaona klipu hii, neno lolote? Usilie, vumilia. Najua inaumiza lakini jikaze uweze kuzungumza.
Mungu tunaomba msaada hata kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa nchi wanisaidie nimpate mama yangu. Nateseka kila ninapoenda nasemwa vibaya, na mimi sina hata kwenda kumlalamikia, maana kile familia iliniambia kwamba mamangu mimi ni mtu wa Kenya, babangu ni mtu wa Tanga, lakini siwajua hata ndugu zangu, sio kwa mama wala kwa baba.